Mimi na mtazamaji tungependa kujua kwamba hali ilikuwa vipi kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Moja katika hayo ni ahadul mujtama'i al-arabi ma qabla bi'thati an-nabi alayhi salatu wasalam min haythu al-mu'taqadatu. Tuangalie katika zile hali kwanza kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa kiitikadi.
Ndio.
Sababu itikadi au aqida ndiyo msingi mkuu katika mambo ya Kiislamu.
Ndio.
Bila imani manake hakuna kinachokwenda sawa baada ya hapo katika matendo mengine.
Naam.
Kwa hivyo al-arabu ma qabla bi'thati an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanu asnafan. Watu wakati ule kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa kiitikadi walikuwa wana makundi tofauti tofauti katika itikadi zao, lakini wengi katika hao aghlabuhum kanu ala ibadati al-awthani, wengi wao walikuwa wakiabudu masanamu, kwa maana sanamu ndiyo mungu wa mmoja katika hao au kundi katika hao au kabila miongoni mwao.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana palikutwa au palikutikana katika Al-Kaaba ndani yake paliwekwa idadi ya masanamu yasiyopungua 360, ambapo kila kabila walikuwa wanaabudu sanamu maalum, kwamba hilo ndio mungu wao.
Ndio.
Ndio nasemekana katika baadhi ya riwaya, japokuwa pana kauli za maulama mbalimbali katika riwaya hiyo au masimulizi hayo, kwamba Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu baada islamihi, baada ya kusilimu kwake, siku moja alikuwa analia sana, kisha akacheka sana.
Ndio.
Sasa akamuuliza maswahaba sababu ya kulia, sababu ya kucheka. Tukiingia katika hii ya kucheka, anasema kwamba adhkuru lamma kuntu fil jahiliya kana li ilahun min tamrin fa idha ju'tu akaltuhu. Anasema kwamba alikuwa anacheka, anakumbuka siku moja katika zama zile za ujahilia, yani kabla ya kusilimu kwake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa yeye ana mungu wa tende.
Naam, naam. Ndio. Ndio. Naam.
Make mungu ambaye kamfinyanga kwa tende, kamfinyanga tende ikafanyika kama umbile la binadamu.
Hizi tena ambazo sisi tunazijua.
Tunakula zinauzwa darajani.
Naam, naam.
Kwa hivyo kana kusanya na finyanga, na tende ndio chakula kikuu kwa Waarabu zamani.
Naam.
Si siku hizi imekuwa tofauti. Shawarma na nini vinaliwa kawaida, lakini zamani mlo mkuu mpaka Ramadhani, au mpaka daktari andike kwamba damu imepungua mwilini.
Naam. Sisi tunasubiri mpaka Ramadhani je. Naam. Naam.
Sasa akawa Sayyidina Umar akipata njaa anakata sehemu katika mwili wa ule mungu, wa yule mungu tende.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu ni tende, anakata anakula, kwa anabakia akapungukiwa kiungo fulani pale.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo akipata tende nyingine ya ziada anafinyanga, anaunganisha tena pale kukamilisha umbile lake.
Anaunganisha pale.
Hasa nakumbuka baada ya kusilimu kwake kwamba anajiuliza, hivi nilikuwa wapi wakati ule sifahamu kwamba huyu hawezi kuwa Mungu. Kwa akawa anacheka nafsi yake mwenyewe kujifikiria kwamba nilikuwa wapi, sasa niko wapi?
Naam.
Mbona akili hii iliyopo hivi sasa haikuwepo wakati ule?
Kweli.
Nikahisi kwamba hili sanamu haliwezi kuwa Mungu. Kwa hivyo walikuwa wana tabia hizo.
Naam.
Na walikuwa baadhi yao hata wakiulizwa, mbona mnaabudu haya masanamu haya, la tanfa'ukum wala tadhurrukum, haya kumpeni manufaa yote wala hakudhuru chochote.
Ndio.
Basi wao husema kwamba na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa. Sura Zumar imeeleza kwamba hatuyabudu masanamu haya isipokuwa yatufanye kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa maana hawa masanamu hawa ni njia tu ya kufikia kuwa karibu na Mungu mwenyewe.
Ndio. Kwa hivyo maana walikuwa wanaamini kama Mungu yupo.
Wanaamini kama Mungu yupo katika upande ule, lakini wanasema kwamba sasa haya nusaidia tu tuwe karibu zaidi na huyu Mungu mwenyewe.
Naam.
Sasa ilikuwa simfanya ibada ya kitu kimoja tu kama Mungu mmoja huyu.
Ndio.
Haya anafanya nini haya? Kwa sababu haya hayali, hayanywi, hawasemi chochote, wala hafahamu, wala pumzi hawana uhai wowote.
Naam. Sahihi. Ndio, ndio. Naam. Yapo tu.
Vipi atakuwa bora kuliko nyinyi wenyewe ambaye mna uhai, mnatembea, mnasema, mnaomba?
Ndio.
Kwa hivyo kama alladhi yanqu bima la yasma'u illa du'a wa nidaa. Sasa ilikuwa ni hali ya upotofu mkubwa sana.
Ndio.
Lakini baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawalingania watu, yaduuhum ila ma'rifati rabbihim wa ila tauhidihi wa tauhidi asma'ihi wa sifatihi.
Naam.
Akawalingania watu Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo, kwa hatua moja baada ya nyingine, ili kuwatoa watu katika hali hiyo ambayo walikuwa nayo na kuwaleta katika hali ya kujitambua na kumtambua Mola wao, Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Naam.
Ndio maana ikawa kwamba fa'lam annahu la ilaha illa Allah.
Kwamba fahamu, tambua ya kwamba hakuna mwabudiwa mwingine yoyote kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.